Nikatamka wakanielewa, nimepewa chakula mpaka na maziwa ya mtoto. Chakula ni kingi sasa hivi, sijui naita nani kiri nani kiriku ilikuwa ya kwangu, sasa hivi imesombwa na guta.
Siku janga lilivyotutokea sisi hatukujua kama siku moja sisi tungetembea barabara hii, maana hii hapa palifunikwa sana. Hatukuwa na imani kwamba siku moja Katesh pataitwa Katesh na patakuwa hivi, lakini tulishangaa magari yalipotoka hatujui, yani tulisaidiwa tukaonekana watu tena. Yani tunamshukuru mama sana na viongozi wote wa nchi hii, Mungu awabariki sana.
Tukio nimeona juhudi kubwa ya serikali yetu ya Tanzania, serikali ya Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli amefanya juhudi kubwa. Kwanza wewe waziri, toka siku ile ulivyokuwa pamoja nasi huku, umekaa na sisi, umetusikiliza, na kila hoja ambayo tulikuwa tunazitoa zilifanyiwa kazi na serikali. Serikali iliendelea kuleta misaada kutoka siku ile, mahali pa kulala sisi tumeletewa magodoro pamoja na mablanketi, tumeletewa chakula.
Za kuhakikisha shughuli za kila siku zinaendelea kurejea katika hali ya awali.
Hapo sasa hivi tulipo makao yetu yamerudi vile vile, lakini ningeomba kwamba kama serikali yetu hapa, sisi kama wafanyabiashara wa mazao, sisi hapa hatukupenda tena turudishiwe, kwa sababu haya ni manyumba ya watu binafsi ambayo tumepanga sisi wenyewe.
Tunamshukuru sana, tunampongeza sana, maana hakuna Gendabi, hakuna siku ambayo imetulia gari haijapita Gendabi. Magari msururu, wafanyakazi wote, idara zote, kitengo zote zinafanya kazi. Tunashukuru sana. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu kwa tuangalia kwa tena kwa ukaribu sana.